Naitwa Lingo Macintosh. E bwana, sasa hivi mjini habari ni moja tu.
Naitwa Msisi wa Msisiri. Tumefungua chaneli yetu mpya kabisa,
Anaitwa Kitunguu Maji.
Ukitaka kuangalia sinema safi kabisa
chaneli yetu mpya kabisa,
Inaitwa CINEMAFI.
Studio, au sio bwana eh?
Yaani humo ndani kuna vitu vya hatari, kuna movie, kuna comedy, kuna kila kitu.
Hiyo ndio habari ya mjini. Utaona sinema nyingi, sinema za kwetu na sinema hata za Afrika,
chaneli pendwa, chaneli inaangalia sinema zote.
Karibuni sana wapendwa,
Sababu kwanza inafurahisha, pili inafundisha vitu vizuri.
au sio bwana? Pia usisahau kusubscribe,
Kukome
Tukushare, tukometisha sana.
au sio bwana? Utaona mambo yangu pale. Jamani, CINEMAFI TV lesene.
utakuta sinema zetu humo. Karibu sana.
Asante sana. Haya.
Hii ni bomba kabisa.
karibuni sana wapendwa wangu.
Nawapenda.
Najua kabisa tu una wasiwasi na kujiuliza kwa nini nimekuleta hapa.
Ndio.
Ila kitu kikubwa hasa ambacho nilikuwa natamani kukuambia ni kwamba siku ile sijaelewa vizuri na sijajua kabisa unamaanisha nini na haijaniingia akilini mwangu. Sijui ulivyoongeaga siku ile uliongea upo serious au ni utani.
Ndio, nilikuwa nipo serious. Ndio kwa maana siku ile niliamua kuongea mbele za watu kuwa nakupenda sana. Na mpaka sasa hivi nakupenda Basha. Nakupenda sana.
Tuni, unanipenda mimi?
Ndio nakupenda.
Okay. Niseme tu nashukuru miungu ya Bwaka Ibwala kwa kuweza kunifungulia milango yangu ambayo nilikuwa sijui wapi nifungulie, ili niweze kuonyesha kile kilichomo ndani ya moyo wangu. Ni kwamba hata na mimi nipo tayari kuwa na wewe.
Kweli upo serious?
Ndio Tuni.
Hilo unachukua.
Baba hilo.
Baba hilo.
Lazima tumpate sisi.
Tachukua. Lazima nichukue. Lazima nichukue. Wewe mwamba. Kweli. Kaza baba. Kweli. Kweli. Hakika unamchukua yule. Wewe unamchukua yule.
Waka.
Sogea Basha, sogea please. Basha.
Ndio princess.
Kwanza niseme shukrani kwa vile umepokea wito wangu, umekubali kuja. Hivi una taarifa za mpambano ambao unaandaliwa na mfalme?
Ndio princess, najua hiyo.
Sasa Basha, mimi napenda upambane kwa ajili yangu Basha. Natumai utakuwepo au sio? Jitahidi sana please.
Mimi sitopambana princess.
He, Basha. Usiniambie hivyo tafadhali. Nakuomba Basha, please, nakuomba. Jitahidi basi upambane kwa ajili yangu Basha. Unajua ni kijana ambaye nimetokea kumpenda hapa kwenye kijiji hichi cha kwetu.
Lakini mbona mimi princess, mimi sipo kabisa. Yaani mimi sitopambana kabisa.
Basha. So usiniambie kwamba hautopambana Basha. Jitahidi basi, uje kwa ajili yangu please, nakuomba. Ambia lakini inakuwaje? Au wewe sio kijana?
Mimi ni wapo.
Sasa kama wewe ni wako kwa nini ushindwe kupambana? Nakuomba Basha. Jitahidi. Jitahidi sawa. Kuwa strong kwa hichi ninachokuambia Basha. Fanya hivyo basi, sawa? Naomba uniahidi kuwa utafika. Kwenye mapambano utakuwa. Basha, naomba uniahidi Basha.
Okay. Nimekusikia princess.
Utafanya hivyo.
Bwaka.
Basha, Basha. Jitahidi sawa?
Dada, nimempata mchumba na tayari hivi karibuni natamani kuishi naye kama mke wangu ili niweze kuanzisha familia mimi na yeye. Na mchumba mwenyewe huyu hapa Tuni.
Huyu hapa?
Ndio.
Nilijua tu. Kujaga hapa sijui unamsaidia, sijui la anakuja niende utamuoa. Fikiri labda unatuita hapa unakutuambia labda ni mtoto wa mfalme ndio utamuoa, kumbe huyu. Yaani binti simpendi kakaangu. Nilikwambia toka zamani simpendi. Mama unamsikia eti?
Mama, naona kabisa kama nyie kwenye familia yangu hamniungi mkono na wala hamnisapoti. Maana kila napoongea, kila jambo naloleta hapa nyumbani, kwani dada huwa ananipinga? Na kwa nini ananipinga? Eti dada, kwa nini unanipinga? Unataka nini?
Mimi simpendi huyu binti, angekuwa hata binti mfalme sana. Ndio nilikuwa najua labda ndio unakuja kutuambia, kumbe huyu. Mimi sipendi. Mama, mimi sijamsupport huyu binti hapa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nakwambia hivi, Tuni ndo mwanamke ambaye mimi nimempenda. Na Tuni ndo mwanamke ambaye ninamhitaji, nahitaji kuishi naye. Wala huyo binti falme siwezi nikamuoa na wala sina hisia naye kabisa. Kwa unataka kunilazimisha mimi? Wewe unanichagulia mimi? Unanichagulia? Dada, wewe unataka nini?
Nilikuwa nataka labda mtoto wa mfalme sio huyu. Sasa unampendaje mtu hujui familia yake kisa tu umemleta hapa?
Basi yatosha.
Ah, mama mimi sipendi mama.
Magi yatosha.
Oh.
Yatosha. Jamani, sipendi ugomvi. Naona mmefika mbali. Magi mwanangu.
Be mama.
Basha mwanangu.
Ndio mama.
Naomba msikilize. Sihitaji fujo wala vurugu. Mimi nahitaji amani. Toka baba yenu alipokufa, mimi sihitaji vurugu kabisa. Kwa hiyo Magi, mimi nimeridhia kwa maamuzi ya kakaako. Mwache kakaako afuate maamuzi yake mwenyewe. Yaani nimeridhia kabisa kwa kumleta ubinti hapa. Yaani nimeridhia kabisa. Yaani mwache afanye maamuzi yake. Magi mwanangu, kama hiyo ndio furaha ya kakaako, mimi niko ridhaa kwa maamuzi yake. Basha mwanangu,
Ndio mama.
kama hiyo ndio furaha yako baba, na maamuzi yako nimeyakubali. Na mimi nimemaliza kuongea. Sitaki fujo, lakini sitaki mgombane. Unanisikia Basha mwanangu?
Ndio mama, mimi nakusikia.
Yaani maamuzi yako yako sahihi. Fuata maamuzi yako inavyokuambia. Kwa hiyo nimekupa ruhusa kabisa, nimemridhia ubinti. Mimi sina tatizo.
Nimefurahi sana kusikia maneno yako kutoka mdomoni mwako na kusema kuwa tu nimemridhia. Na hata mimi vile vile ninayo furaha hadi sasa hivi.
Mama, na mimi pia nimeshukuru kwa kunipa nafasi kama hii. Umemruhusu mtoto wako wa kiume aweze kuishi na mimi. Asante sana mama. Nashukuru.
Haya wanangu, msijali.
Ndio. Wifi, naomba unisamehe kama nimeshawahi kukosea wifi yangu, naomba unisamehe.
Na wewe usimsamehe.
Yaani hata angekuwa mtoto wa mfalme hapa ningemsamehe kabisa kiroho safi.
Hivi mdada, mbona umekuwa mjeuri sana lakini? Yaani toka nilivyoanza kukwambia bado unaendelea tu. Unajiona sana ndio mjeuri eh? Action ya kwanza nimeshakufanyia, hujaridhika. Nitakachokufanyia sasa. Nafikiri hata ukifanya tena hicho kitu utaamua ukiacha.
Utanifanya nini?
Ndio hivyo nimeshakwambia. Tena huo mdomo wako ndio ugeuza.
Unanitisha. Wewe nani?
Ndio hivyo nimeshakwambia, endelea.
Unanitisha.
Endelea nakwambia.
Unanitisha.
Ndio hivyo nimeshakwambia.
Unanitisha. Mama! Nisamehe. Nisamehe. Haki ya Mungu nisamehe. Kweli nisamehe. Nisamehe. Sitarudia tena.
Pia kumwambia dada, sawa? Wewe ulichokiona tu. Sasa nimwambie mtu yoyote. Sawa?
Sitamwambia mtu, haki ya Mungu tena.
Yaani usipomwambia mtu yoyote wala ndio nakusamehe kabisa.
Sitamwambia mtu kweli, nisamehe.
Lakini ole wako ukimwambia mtu yoyote. Yaani naomba hicho ulichokiona usimwambie mtu yoyote yule.
Ndio, sitamwambia.
Sawa? Yaani hata ndugu yako yoyote yule usimwambie.
Tuni! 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 Mwanangu Tuni,
Be mama.
nimekuita hapa siku ya kumwaga damu kwenye kijiji cha Bwaka Ibwala imetimia. Ninachokuomba ni kitu kimoja. Naomba mtoe yule kijana katika kijiji cha Bwaka Ibwala, mpe kijiji jirani. Kisa cha kumtoa kijana ule ni kumua mama yake, dada yake na wanavijiji wote wa Bwaka Ibwala na mfalme akiwemo.
Sawa mama, nitafanya kazi hiyo lakini naomba usogeze siku mbele mama, kama siku 3 tu mama.
Hapana mwanangu, siku hiyo imekamilika. Ndio siku ya kumwaga damu. Hakuna jinsi ya kuongeza na kupunguza. Ni hiyo kesho.
Lakini mama, dadake na Basha na mama yake wanakosa gani lakini?
Tony,
Be kaka.
naomba ushikilie maagizo ya mama.
Ndio.
Tambua kwamba hao binadamu nao watetea ndio waliomuua baba.
Ndio kaka, najua.
Naomba ni kipindi cha kulipiza kisasi kwa sababu ya wazazi wetu.
Wanastahili kufa.
Mama, usifanye hivyo mama. Hawana kosa yoyote mama. Ni mfalme basi ndo tumue mfalme tu. Ila Basha na mama yake na dada yake haiwezekani mama.
Tuni, naomba ondoka. Naomba ondoka.
Mama.
Naomba ondoka. Naomba ondoka. Dovi.
Na mama.
Nakuaminia sana mwanangu.
Ndio.
Wewe ndio jembe langu la mkono wa kulia. Kesho ndio siku ya kumwaga damu na kulipisha kisasi.
Ndio mama.
Utimize mambo nimekwambia.
Tatimiza mama.
Babina mwanangu.
Ndio mama.
Kesho utabaki hapo unalinda hima yetu.
Ndio.
Kwa sababu kesho ndio siku ya mimi kumuua mfalme.
Sasa kaka, mimi nimekuita hapa kuhusiana na ile jambo ambalo ulisema eti kama unataka kumuoa Tuni. Kaka kangu, hujafikiria kwanza? Tuni hujui ametoka wapi? Hujui familia yake, umlete tu na useme tu utamuoa. Aka. Kangu mimi sijapendezwa na hilo jambo. Tena sijapendezwa kabisa. Alafu mimi simkubali Tuni, ujue hilo. Kwani sasa mtoto wa mfalme yeye ana kasoro gani? Usimuoe mtoto wa mfalme. Mbona ni mzuri tu. Lakini umemforsia huyo Tuni wako, Tuni, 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 Tuni. Kati hujui familia yake, hujui ametokea wapi, umlete tu na useme umuoe. Aka. Mimi sijapendezwa kakaangu.
Okay dada, najua kabisa wewe hujapenda na hujaridhia swala hilo. Ila mimi nikwambie tu ya kuwa yale niliongea siku ile ndio kweli. Mimi tu ninampenda na namuhitaji. Nataka nianzishe familia nikiwa mimi naye.
Sawa? Baadaye usije kujutia hapa.
Najua dada, mimi najua sababu ya kumchukia Tuni. Kwa maana wewe unahitaji mimi nimuoe yule binti mfalme. Ndio unahitaji, ndio sababu ya kumchukia Tuni. Lakini mimi simuhitaji binti mfalme. Simuhitaji na wala simpendi.
Kwani wewe nipeleke moyo wangu pasipokuwa na ridhaa yangu? Dadangu, mimi namhitaji Tuni. Na afu kitu ambacho huu hujui, Tuni mwanamke mwenye heshima. Ni mwanamke mzuri sana tu.
Sikatai. Lakini sasa unampendaje mtu? Hujui kwao jamani? Hujui ametokea wapi? Hicho kielele chako kama mfua shati. Sikutuletea matatizo hapana wewe Tuni wako.
Sawa dada, mimi nikwambie kuwa Tuni ni mwanamke mzuri. Ni mwanamke mwenye heshima yake. Tuni ana heshima dada.
Lakini mimi simpendi. Unajua tu kabisa simpendi. Angekuwa mtoto wa mfalme hapo ningekubali. Lakini kwa Tuni wako uongo.
Dada, mimi nishakwambia yule tu ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye heshima, mchapakazi.
Umeamini?
Kitu ambacho hujui wewe kuhusiana na Tuni. Tuni ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke mzuri sana dadangu. Mimi mwenyewe nina akili zangu dadangu. Siwezi tu nikakurupuka nikapenda mwanamke hivi hivi, hapana. Nina akili zangu dada. Ni mwanamke mzuri tu, na kwa jinsi ninavyomuona mimi, muda sio mrefu hata na wewe utampenda.
Mimi huyo. Labda sio mimi. Kwa kumpenda yule? Tuni simpendi kabisa. Angekuwa mtoto mfalme hapo ningekubali, lakini kwa Tuni wala.
Wala lakini bwana ni mwanamke mzuri Tuni.
Ndio hivyo sasa nishakwambia, angekuwa mtoto mfalme mimi ningemkubali, lakini kwa Tuni wako haka.
Okay, basi niletee nani maole hapo ndani. Maana mimi toka asubuhi sijala kabisa.
Malkia.
Mbegu.
Malkia.
Mbegu wangu.
Yale mauaji ambayo ulikuwa unapangilia kule.
Nimeandaa kesho.
Yale. Yale, wache kabisa.
Sababu mimi kuacha mauaji kesho.
Mfalme.
Bwana. Kuwa mkakamavu kwenye mapambano yako. Kwa nini unakubali kushindwa? Usikubali kushindwa, maana ukishindwa ndio unapoteza kila kitu kabisa. Inatakiwa mkakamavu kwenye mapambano yako.
Twende.